Ni kweli kama ulivyosema kuna fidia inadaiwa na wananchi walishapewa mwongozo huo na serikali, na ni kweli Mheshimiwa Naibu Spika, nilishafika pale. Mheshimiwa Naibu Spika, kilichotokea ni kwamba ilikuja kugundulika kuna baadhi ya maeneo ambayo wananchi walikuwa wamepewa maeneo mbadala yalikuwemo kwenye sehemu ya madai, na kuna baadhi ambao walikuwa wamehitaji fidia zaidi. Kwa kilichofanyika, tulipeleka timu iweze kuianisha, iweze kualign zile numbers, na jambo hilo lilishafanyika. Sasa tunachofanya tunatafuta fedha ndani ya kipindi hiki cha mwaka wa fedha unaoendelea ili tuweze kuanza kufanya malipo, na tutaanza na wale ambao madai yao yamehakikiwa na hayana vikwazo vyovyote. Na nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kulifuatilia kwa karibu sana jambo hili, na sisi serikali tutafanya hiyo kwa ajili ya kuienzi kazi yake.
Asante, asante sana.